Story.
Vipi watu wangu, kama kawaida mko fiti? Hapa ni Steve, ni Chamaa Show ndani ya KTN na leo tumeipiga vile inafaa. Niko Eldoret, county number 027. Na hii area ni area inaitwa Langas. Tuko ndani ya Kapsaret kwa kiongozi Oscar Sudi. Naona maendeleo iko fiti, lakini hapa nimepata chama moja ambao watu wameshikana, wameamini lazima wakuje pamoja because there is no I in a team. Na biashara wanapiga ndogo ndogo, but wanaamini wakikutana pamoja greater things zitafanyika. Nisiongeleshe sana, wacha kwanza chairman anishike ugeni mahali hapa, ndio nisiongee sana, niambie nyamaza kwanza, umepata wenyewe. Kwa hivyo chairman, asante.
Asanteni sana wageni kwa kutembelea. Hii chama inaitwa Hatua Self Help Group. Ni chama iko na muda kiasi na tuko na members 16.
So chairman, ningetaka unieleze pengine vile mna conduct meeting zenyu mkikutana kama siku ya leo, vitu ambazo mnapeleka polepole. Juu naona mmechanganyika wa mama, young people na mayouth wenzangu hapa na kuna wazee. So unaona hii ni kama ni chama inashikilia mambo yote kwa pamoja.
Kweli vile umesema ni kweli, hii chama tumechanganyikana, ni ya wanaume na wamama. Age unaona tena age
Mmechanganyika.
imechanganyika. Kwa hivyo hapa tuko sawa. Hii chama ni ya kila memba anafanya biashara kivyake, alafu tunakutana hapa.
Okay.
Otherwise uwaga tunakutana saa 2, na ukichelewa saa 2 lazima utoe 50 bob. Ukipiga absent 200.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akichelewa ni 50.
Ni 50. Yeah.
Absent 200 na akichelewa sana na kuwa absent sana mnamtoa ama mnamsamehea?
Akichelewa sana uwaga sasa namtupia discipline master. Discipline master ni huyu mzee anaitwa James Gige. Yeye ndiye huaga anadili na hawa watu.
Okay, kwa majina naitwa James Ngige. Nashukuru kwa sababu wakati nilipojiunga na kikundi hiki waliona inafaa niwe nikiangalia hali ya nidhamu katika kikundi. Na nashukuru kwa sababu wakati wa kwanza watoto hawa hawakunipenda sana, kwa sababu kuna ile mikakati kulingana na katiba yetu lazima ifuatwe. Kwa hivyo jambo la kwanza tu, unajua ukichelewa si maswali, unakuja na shilingi 50 kwa dakika 30 za mwanzo. Ukiendelea kwa dakika ya 31 ni shilingi 100 mpaka dakika ya 59.
Niko na swali inanisumbua kidogo. Kuna wakati maybe mtu anaweza kuwa voted out. Kuna wale wanakatalia kwa kiti ama akiambiwa atoke ni kutoka.
Kwa upande ya uchaguzi hakuna mtu amewahi kuambiwa ati atoke kwa hiyo kiti ati anakatalia. Tunakuwaga na nidhamu, na tena si unaona sisi vile tuko tumechanganyikana, tuko na vijana, tuko na wamama, tuko na wazee. Kwa hivyo vile chairman anatuambia tunafanyaga hivyo, tukikutana sisi wote tunaongea, halafu ile mambo tunataka kujadiliana, tunajadiliana, halafu tunaendelea.
Ningetaka pengine kujua hii chama ilifomiwa lini, how old it is, na mbona mliunda hii chama, alafu what is your vision?
Hii chama kama vile nimekwambia inaitwa Hatua Self Help Group, Help Group.
Hatua Self.
Hii chama aim yake ni ku uplift maisha ya kila mtu, kwa sababu umeona kila mtu hapa ako na kazi anafanya. Tuko na wafanyabiashara, tuko na watu ya public relations, ma MCs kama huyo wako nyuma yako anaitwa Steven Gare, na vyombo zile amenunua zimetoka kwa hii chama. Kwa hivyo hii chama kazi yake ni kuinuana.
Ningependa uniambie vile uliingia hii chama, registration yako. Nini ilifanya? Sio kawaida ma MC kutambua chama kama hizi ziko na biashara tofauti.
Asante.
Vile uliregister ni how much na unaonaje kuhusu hii timu ambayo umejoin?
Asante. Kitu ya kwanza katika hali na registration, hii chama ilianza mbali na tulianza nikiwa mmoja ndani, kwa sababu tuliitwa na bwana chairman na akatusanya tukiwa watu kadhaa wa kadha, na tukaona kweli yafaa tuinuane.
Kwa hivyo hiyo chama tuseme mliform how long ago?
Imekawia, labda hata nikumbushwe na Mwenzangu pale tumekaakaa, manake tulianzia kwa kiwango cha chini sana, tukakuja mpaka sasa tuko kiwango cha 6,000 mtu akiingia sasa registration 1000 na tulianzia mbali, kwa hivyo tumeenda.
Okay. Registration is 6,000. We? Okay.
Na kwa upande wangu nilikuwa nimeulizwa na mwenzangu nimefaidikaje katika kikundi hiki. Nilipokuwa nikianza nilikuwa natumia mate na ulimi na maji ya kikombe, lakini so far kikundi kimeniinua, situmii mdomo tupu, lakini niko na microphone na vyombo vyote ambavyo zafaa.
Fiti bana, unaona huyu ni MC wa Eldoret na najua watu wengi watauliza tunamtoa wapi, anatoaga vitu zake wapi? Ongelesha mraia ya Eldoret.
Ya, ukitaka kunipata ukiwa na event yeyote ile, any kind of event, napatikana available. Napatikana Langas, mtaa wa Langas ya Mumbi pale. Namba yangu ya simu 0726 222 303. Ni Ngare Mondo kabisa.
Uko fiti kabisa. Hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo ni kali sana.
Asante.
Hiyo ni challenge. Mimi ni MC na hata hatuna chama ya vyombo. Na niko tena town kubwa ya Nairobi. Mrembo kwaje?
Niko poa kabisa.
Chama ameniambia pia ni mtu umejiamini, uko na biashara, uko na mambo mbili tatu. Nataka raia ijue unaitwaje? Tuguzie chenye unafanya na utamu wa hii chama.
Kwa majina yangu naitwa Sara Samkan, hilo ni jina la usanii. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kumsifu Mungu. Jina katika kikundi naitwa Sara Njuguna. Mimi ni secretary, ni mwandishi wao.
Oh, vile unaandika nyimbo ndio unaandika notes, eh?
Hii ya naandika kufuatana na masharti yao, nafuata sheria. Wakitaka niwaandikie na waandikie chenye wameamua niwaandikie.
Okay.
Na chama hiki kimekuwa cha msaada kwangu na kwa members wengine, sababu penye tulianzia si penye tuko saa hii. Kila mtu amesonga, amesonga, na tunashukuru Mungu kwa hayo. Na pia tuko na maono, tunataka tufike mbali kabisa ikiwezekana. So wakati wa uimbaji nikisota kidogo, nikilemewa kidogo, na kibianga hapa, napewa kitu kidogo, naenda na rekodi, naenda shoot. Kama ni biashara, nauza accessories, nauza simu. In case niko chini, nakuja napewa kitu, nakimbia, naongeza stock.
Ala? Na nilikuwa naona hii sura ni kama naijua kwa umbali, kumbe ni damu za talanta. And you know when you have talent, unaweza kaa na kings na queens.
Yes.
Watu wakiandika CV unapenya tu.
Amen. Yes.
Ni vile tu utaipackage. Sijui kama unaweza tuimbia wimbo moja tu pale uguze kadogo.
Yes. Wimbo ni wimbo wa Kikuyu na nitaimba chorus peke yake.
Aha.
Naenda hivi. Nekabanga yoge ndutagwekiragĩra na kwaga gũteng'era kũrĩa kwĩ ngũĩ, gũthing'agĩrĩria mũno gũkĩra kwaria, tondũ harĩ mĩario mĩingĩ namo mehia matiagaga. Nĩkabanga yoge ndutagwĩtiragĩra na kwaga gũteng'eraga kũrĩa kwĩ ngũĩ, gũthikagĩrĩria mũno gũkĩra kwaria, tondũ harĩ mĩario mĩingĩ namo mehia mati.
Ah, wacha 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 wacha. Ah, hii tunamaliza leo. Every other woman, enda ukae chini, usingoje mzee alete pesa ya maini, ameenda kuchelewa huko, natafuta pesa ya repair, pesa ya kujenga nyumba. Wewe unakaa nyumbani akichelewa tena unazusha. Toka kama akina mama pale, ingia home na vumbi lakini uko na unga. Sikia tu tena umetulia tu unashindwa watu wanafanya nini? So unganeni pamoja, that is the importance of such kind of a chama. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana na ningewadunga kila mtu aende asome Bible verse. Unajua saa ingine ni poa unaamka asubuhi you command your day. Manake chama sio chama kama bado hamjashikana, na pia you also have to pray. Esther 4:14. Semeni perhaps this is the moment for which I was created for.
This is a moment for which I was created.
Hii ndio ile moment inasukuma kesho, si ndio? Upigweni hiyo Esther 4:14, perhaps this is the moment which you are created for, si ndio? Pia uko pale nyumbani, wewe ni kijana unakaa kidogo unangoja seti jioni unyang'anye mtu simu ambayo ndio communication machine yake. Wamadha pale mmetulia, maboys, hata kama una gamble maze, kila mtu ako na style yake ya kufanya mambo, but how I wish naweza elewa importance ya kuingia kwa chama. Mali ati sasa ukiingia kwa bank upange laini mrefu, wanachama wanakuamini, unadungwa loan, watu wengine wakiwa kwa malaini kule. So join any kind of a chama ambapo mnasikizana, kuna records kama hizi unaona hapa, kuna structures na kuna pia watu wakongwe, watu ambao wamebobea kimiaka, wako na experience, na kuna youths pia ambao apart from pia kuingia kwa chama unaangalia pia unakuwa na biashara yako pale kando unafanya, pesa yako kidogo ile unatumia kidogo unaingiza kwa chama. It is always a good moment sharing with such kind of people. Wewe umechukua hatua gani?
This is the Hatua Self-Help Group. Amechukua hatua, ameshikana, and tomorrow can only get better kwa sababu ya wao kushikana, because there is no I in a team. Naitwa Steve, this is KTN News Chama Show. Don't touch the dial.
In the past few weeks, most of you have been inquiring about the benefits of being in a SACCO. Mhasibu SACCO is one of the biggest and most reputable Tier 1 SACCOs in Kenya that is regulated by SASRA. Its membership is exclusively drawn from the professional demography of Kenyan workforce. Today, we listen to them as they explain the benefits of being in a SACCO.
By being a member of a SACCO, you have an advantage of enjoying the returns every year in form of dividends and interest on deposits. Dividends, because as a member of a SACCO, you are a shareholder. And SACCOs give very attractive dividends on shares, and members are encouraged to save more towards their share capital. Their savings, in addition to accessing loans up to 5 times of deposits, you also get to earn interest on deposits every year that is prorated. And this gives a benefit because then you enjoy the cake at the end of the year as compared to other financial institutions where you only save, but the cake is enjoyed by the shareholders at the end of the year. Therefore, being a member of a SACCO has a bigger advantage because you can patronize the products and you also get to enjoy the returns at the end of the year.
If you would like us to cover your chama or group, reach out to us on 0790 311 933 or send an email to chamashow@samshidigital.co.ke.